Think of the quality of life ya hawa watu wawili. Mmoja ameamua hanywi dawa, na kwa sababu ugonjwa wa shinikizo la juu la damu ni ugonjwa ambao ni silent killer, na especially kama ni essential hypertension umerithi, chances za kwamba kuiondoa ni ngumu, kwa utabidi utumie dawa. Ila huyu kaamua yeye hataki dawa, mgonjwa A kaamua hataki dawa. Ugonjwa wa pressure huwa una target organs, viungo ambavyo vinakuwa vina target, vinaenda vinaumizwa: ubongo, macho, moyo, figo, mishipa ya damu ya pembeni, mishipa ya ufahamu ya pembeni. Kwa hiyo hizi zote zinaweza zikawa ni target organs, na ni target organs actually za ugonjwa wa shinikizo la juu damu, zinakuwa zinavamiwa, zinaumizwa zile organs. Sasa unakuta unywa dawa afu ghafla ukapata kiharusi, pap, ukapigwa stroke, ukapooza upande mmoja, umeparalyze upande mmoja. The quality of life utakayoishi, let's say labda ukaishi miaka mingine 20, labda umegundulika una pressure na miaka 55, ukakaishi miaka 20 mpaka miaka 75, huku umeparalyze huko kitandani unasafishwa kila siku. Think of that. Mwenzako ana pressure, ameamua yeye kunywa dawa, anaishi miaka yake hiyo hiyo 20 kama wewe, lakini the quality of life yake, anatembea, anafanya mambo yake, anaishi maisha yake. Sio kama mnaelewa tofauti, hata tofauti za expenses za maisha. Let's say mfano wewe ukapata huyu ambaye ameamua hatumii dawa, mgonjwa A akapata tatizo kwenye figo, akapata chronic kidney disease, figo ikafeli. Alafu bahati mbaya ikafika mpaka end stage renal disease, akatakiwa afanyiwe dialysis. Unajua gharama za kufanya dialysis? So mimi nitaweka rough estimation hapa. Hii ni very rough estimation. Sawa? Dialysis unatakiwa kila wiki moja ufanye sessions tatu at least. Of course inabadilika kulingana na mgonjwa, lakini tuweke standard sessions tatu. Kila session moja, session hii ni 300,000. Hiyo nimeweka ni rough estimate. Sasa sitaki mtu aanze kuniambia, "Ah, mimi bana nilifanywa kwa laki na kwa 200,000, mimi nilifanywa kwa laki na nusu, mimi nilifanywa kwa 400,000." Nimeweka 300,000 kama just tuweke kama standard. Kwa hiyo kwa wiki una sessions tatu na kila session moja unatakiwa ufanye kwa 300,000. Ina maana kwa wiki unatumia 900,000 kwa hizi hesabu, 900,000 kila wiki kwa ajili ya kufanyiwa dialysis. Hapo bado haujatuweka nauli sijui nini na nini, michakato mingine midogo midogo, hapa umetumia milioni kila wiki. Tulikuwa tunafanya hizi hesabu kwenye group the other day, ndio maana tukaishia kukubaliana kwamba tuweke 300,000 kwa sababu kila mtu anakuja na namba yake pale. So ile 300,000 ambayo tumefikia, wewe ukatoa kila wiki, manake milioni kila wiki pamoja na safari, nauli, chakula, sio kitu gani. Na pale kwenye dialysis kumbuka kwamba wewe ukienda kukaa pale unakaa ni sio lisaa moja au mawili, utakaa almost at least 3 4 hours. Kwa ule muda umekaa pale you're not being productive, kwa utengenezi hela yoyote pale. Kwa hiyo kipindi hichi chote ambacho unafanywa dialysis, ukifanya kwa mwaka mzima, mwaka una wiki 52, maana yake umetumia milioni 52 kwenye treatment. Na kumbuka kwamba ukifanya hiyo dialysis, sawa, sio kwamba imeondoa tatizo. Hapana, ni kwamba tu inakubuy time, inakununulia muda ili uweze kufikia kipindi uweze kwenda kupata figo mpya. Either itatoka kwa ndugu au itatokea donation sehemu nyingine, lakini upate figo. Figo kwenda kupata unatakiwa ufanye transplant. Transplant surgery ni expensive, sio rahisi. Na wengine watu wanapenda kwenda India, wanaenda Egypt, wanaenda wapi, wanaenda kufanya hizo. It's expensive all the time. Utachangiwa na watu, utauza mashamba, utauza nyumba. Angalia quality ya maisha yako inavyopungua kwa sababu tu ulikuwa unataka kunywa dawa. Mwenzako huku amekunywa dawa, anaishi miaka yake 20, yuko na familia yake, bado mashamba yake anayo, investments zake anazo, nyumba zake anazo, hajaongezwa cost ambazo wewe unaingia, anazurura, anasafiri, anaendelea kufanya biashara, anajenga kujenga business zake, legacy, na watoto wake anaendelea kusomesha na kadhalika. Wewe umekataa kunywa dawa, umeshaumia figo, umeshapata stroke, umeumia moyo, tumekuwekea pacemaker. For whatever reason, labda ukapata atrioventricular block ikafikia ikawa complete, kwa ukapata atrioventricular block grade 3 complete, ukawekewa pacemaker. Pacemaker saizi inaenda shilingi ngapi? Sasa again, hata tuko tunabishana kwenye group hii, namba inaenda kibalikana, watu wa JKCI mtatuambia, lakini saizi inaenda almost 25 to 33 million hapo katikati, milioni 25, 20, 33, yani ili tu uweze kununua kifaa kiende kiwekwe ili moyo wako usije ukasimama, kwa sababu moyo wako unakuta unapiga kwa spidi ndogo sana. Atrioventricular block ikija, yale mapigo ya zile atrium na ventricles yako, so kila moja anapiga kwa rhythm zake, lakini pia inapiga at a very slow rate kiasi kwamba unaanza kupata cardiac failure. Kwa hiyo inabidi uwekewe something to help you hizo heart rate ziende zikiimprove. Kile kifaa kinakuwa shilingi ngapi? Basically umenunua uhai. Haya, uhai unauza shilingi ngapi? So unajikuta kwamba umejiingiza insane amount of costs kwa sababu ya kitu ambacho ungeweza kukiavoid. Kwa hiyo ukichukua huyu mgonjwa mmoja ambaye kaamua yeye hataki kufa vizuri, huyu mwingine akaamua anataka, bwana mimi nataka peace, Over time ukiangalia hawa miaka 20, the quality of life ya hiyo miaka 20 baada ya diagnosis, huyu labda sio wamegundulika wote, tunaweka hapa hypothetically wagonjwa wawili, mmoja amegundulika akiwa na miaka 50 na mwingine na miaka 50, wakaishi miaka labda 20 au 55 55, wakaishi miaka 20 kila mmoja. Unafikiri quality of life ya huyu ambaye alikuwa hataki dawa, mwisho siku amepata stroke, amepata shida kwenye figo, ana ganzi kila siku, mishipa ya pembeni imeharibika, moyo una shida, huyu unafikiri quality of life yake ni sawa na huyu ambaye alikuwa anatumia dawa na hajapata any of those side effects? Na hata kama amezipata very minor na amezi attack mapema sana, anafuata kliniki zake kama alivyopangiwa, dawa anazopangiwa. Kwa sababu unasikia haya magonjwa tunaita sugu, kuna sababu. There's a reason tunaita chronic diseases. Inaitwa chronic diseases because ni sugu na hatujui namna ya kuyatoa. Actually mara nyingi ukiuliza nini sababu ya ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, especially ile essential hypertension, utaambiwa ni idiopathic. Neno idiopathic is just a fancy way of saying we don't know. Unajua huwezi ukaenda medical school all these years just to say I don't know. So you have to make it fancy. Wanasema it's idiopathic. We have no idea. There are some genetic components, kuna possible lifestyles hapa na pale. Tunajua kwamba sigara na kahawa na sijui soda na pombe na kufanya kula wanga, uzito mkubwa wa mwili vinachangia, but we still don't get the essence. Kwa hiyo unakuta kwamba ni vitu ambavyo viko so vague bado hatuvielewi. The same applies to kisukari in a certain degree, kwamba unaweza ukawa una kisukari dalili zisitokee mpaka baadaye sana, na zikitokea unaweza kupata damage kwenye viungo, ukakataa kutumia dawa, kesho kutwa figo imeharibika. Now you're in trouble. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo ninaposema chagua kifo, mimi naambiaga mtu very straightforward. Jichukue leo, tumegundua wewe leo una pressure. Tumecheki vipimo vyako vya pressure mara tatu mara tano, pressure iko juu. Tume spread out through the week. Tumekufungia ile ambulatory blood pressure monitor, umeenda nayo nyumbani, umekaa nayo 24 48 hours. Umekuja tumecheki, tumemap out wewe una ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Unapewa dawa, hutaki. Hamna mtu atahangaika na wewe kwa sababu ile it's your autonomy to refuse, kukataa matibabu. Sasa ukishakataa matibabu basi kubali consequences. Sasa mtu atasema mimi mbona ndugu yangu aenda kala karoti akapona. Mwingine anasema mimi naenda nikanywa chai ya mdalasini sijui nikapona. So you can have all those things. Ukija mimi ukiniambia hivyo, nitakwambia ukafanye kile ambacho unaona ni sahihi, kwa sababu mimi ninacho practice inaitwa evidence based medicine. Kama sina evidence ya kitu, I'm not going to attack it. I'm not going to get involved with it. Mimi nitakwambia tu ule uhalisia bwana, sasa wewe hauko peke yako. I have seen 100 like you. Inaishaga in one way, one of these two ways. Sawa? Kuna A na kuna B. Chagua unataka ipi. Sawa? It's the easiest way mimi nimeona kwa sasa hizi kumuelezea mtu, kwa sababu it's very hard wewe sasa hizi kusema kwamba unaweza ukaanza kukaa kubishana na watu, madawa hospitalini utakunywa mpaka ufe. Dawa za hospitalini hizo hautapona. Ukinywa utakufa tu. Bora uende mimi niliongea na staff fulani akanifanyia dua nikakaa sawa. Nilienda sijui nikafanya kitu maombi au sijui nilienda kwa nani, nimekunywa maji sijui ya mti gani. Okay. Ultimately tutakutana hapa. Tutakutana ukishakuwa una side effects. Alafu pressure sasa hivi ni bure kucheki. Sio mmegundua? Vital signs zote ni sehemu ya wewe ukifika hospitalini uchekiwe. Actually, mfano kama sisi tunafanyaga free. Ukija hapa una BP iko juu, we can just do that. Au hata chana tu BP, ukisema unataka kucheck tu high blood, unataka kucheck tu blood pressure. Kwa zile vital signs zile, unajua blood pressure, pulse rate, yani mapigo ya moyo, so nini pressure ya damu, mapigo ya moyo, uzito wa mwili, urefu, kucalculate zile BMI, hivyo vitu vinakuwa ni free. Temp, kucheck joto la mwili, hizo nataka vital signs. Of course kuna sehemu zingine mpaka na RBG ile kucheck ile sukari ile ya ghafla. Ni vitu ambavyo ni free kabisa. Na zikitokea hizi camps, mfano tunafanyaga camps, just appear, fanya hivyo vitu, it's free, nenda zako nyumbani kama uko vizuri. Kama hauko una shida utaelekezwa, wewe bado hauhitaji dawa kutokana na hali yako, labda umekutwa na kisukari, hebu ingia kwanza kwenye diet, hebu fanya hivi mazoezi. Imepita muda gani hueleweki, na utaambiwa sasa wewe inabidi uanze treatment kwa sababu utaanza kuharibu viungo. And a doctor's job, kazi ya kwanza ya daktari, unajua makazi.